Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Allah anasema katika surat Ali Imran aya 140, wa tilka al-ayyam nudawiluha baina an-nas, na siku za namna hii tunawaletea watu kwa zamu. Leo una furaha, kesho una huzuni. Leo wampongeza mwenzio pengine afanya harusi, siku nyingine unampa pole ndugu yako, jirani yako amefiliwa. Siku unafurahi na siku unaingia katika huzuni. Hadhihi hiya al-ayyam. Leo unacho, kesho huna. Mifano ni mengi. Leo huyu ni rais, sizungumzi siasa, natoa mifano. Ndugu yetu aliyekuwa rais wa Libya, Muammar al-Gaddafi, Mwenyezi Mungu amrehemu, sisi ummati Muhammad tuombeana rahma. Alikuwa rais, faj'a fi yawm wa layla serikali inapenduliwa, anauawa. Ndugu zanguni, tuaga mwaka amun hijri, tumeuaga 1443, hivi sasa tuko katika 1444. Amun madha, mwaka mzima umepita ndugu yangu. Wa amun qadim, na huu mwaka sasa umetuingililia. Fala ilaha illa Allah, kam shaqiya fihi min unas. Wangapi katika mwaka uliopita walikuwa katika huzuni? Wangapi katika mwaka uliopita waliofiliwa? Kulikuwa na hilo janga hilo laitwa corona. Na wangapi walikuwa katika furaha katika mwaka uliopita huu ambao tumeuaga? Watoto wangapi wamekuwa mayatima? Mama wangapi wamekuwa wajane katika mwaka? Maridhu qaumin qad taafa, kuna baadhi ya wagonjwa Allah amewapa afya, sasa ni wazima. Wasalimu qaumin fi turabi qad tawara, na wengine ambao walikuwa na afya kabisa wameshatangulia makaburini, wameshazikwa. Mtu ana afya, ana mali, faj'a waambiwa fulani ankufa. Wasalimu qaumin fi turabi qad tawara, wangapi walikuwa na afya wameshatangulia makaburini. Ahlu baitin yushayiuna mayituhum. Unakaa ndugu yangu, unaangalia mwaka, familia hii inalia masikitiko, maiti yao inatoka. Wa akharuna yazufuna arusahum, na hawa wengine wako kwenye furaha bashasha, wanatoka na bwana harusi ama bibi harusi wao. Nyumba hii kumezaliwa mtoto, nyumba hii mtoto amepotea. Alamun tanqalibu afraha, kuna baadhi walikuwa katika huzuni, pengine mtoto yao kapotea au vipi, faj'a wanaambiwa amepatikana, nyoyo zinakunjuka kwa furaha. Huu ndio mwaka. Katika mwaka ilikuwa tukisikia maridha fulan wadufina fulan, fulani ameugua, fulani amezikwa. Allah kwa utukufu wake yuizu man yasha wa yudhillu man yasha. Allah mwenyewe anamtukuza anamtaka anayemtaka na anamdhalilisha anayemtaka. Yu'ti man yasha'u bifadlihi, anampa yoyote yule Kwa fadhila zake yeye Allah. Wayamna'u man yasha'u bi'adlihi, na anamnyima anayemtaka yeye Allah kwa uadilifu wake. Ukiona mtu amenyimwa ni uadilifu wa Allah. Ukijiona wewe umenyimwa kitu fulani ni uadilifu wa Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola wako huumba na uteua ambavyo. Katika huu mwaka tunauacha ama tuliouacha, ikiwa hukupata ibra na mafunzo, basi jua kuwa umeidhulumu nafsi yako. Al-aqil, mwenye busara na akili, kwa kumaliza huu mwaka, kwa kuingia mwaka mpya. Al-aqil man itta'adha biamsihi, ni yule aliyewaidhika kwa jana yake, kwa yaliyopita. Sasa anachukua ni wadhi, anamuona nduguye kuwa amekufa, anakwenda kumzika. Akitoka makaburini anajua, ya Allah, mghufirie ndugu yangu, lakini ndugu yangu sasa amal zishasimama, mimi bado niko hai. Iambie nafsi yako, mwaka uliopita salatul fajri ngapi ndugu yangu zilikupita? Mwaka uliopita kwa kuingia mwaka mpya, sala za faradhi ngapi uliziswali jamaa msikitini? Mwaka uliopita ulitoa sadaka ngapi? Sadaka, sikukwambia zaka, nakwambia sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Bilal, Bilal ni katika watu maskini, anamwambia anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala, ewe Bilal, toa sadaka, wala usiogope kwa kupungua kitu. Kila ukitoa Allah anakuzidishia. Al-aqil, mwenye busara na akili, man itta'adha bi amsihi, ni yule anayewaadhika kwa yaliyopita ya jana na juzi. Wajtahada fi yaumihi, fanya ijtihadi leo. Wastaadda lighaddihi, akajiandaa kwa kesho. Pale unapokwenda kulala, tia nia kwa mimi ya Allah nitaamka kesho kwa salatul fajri. Unapokwenda kulala usisahau kuleta adhkar an-naum. Unapokwenda kulala usisahau kupiga shahadatain kabla hujalala. La'allaha akhiru kalimat, pengine sitakuwa ndio maneno yako ya mwisho unayoyatamka. Al-umru qalil, ndugu yangu, tumemaliza mwaka, tumeingia mwaka, umri ni mfupi sana. Wal ajalu qarib, ajali haiko mbali, kwa karibu. Wa mahma tala al-amad falikulli ajalin kitab, kila muda unayohukumu aliyoandika Mwenyezi Mungu, ukitimu muda huo itafika siku hukumu yake ushaandikiwa. Tumalizia na Nabiyullah Nuh. Nabiyullah Nuh ameishi miaka 950. Kuna baadhi ya mufassirini wasema la, da'wa yake ilikuwa ni miaka 950. Qila li Nuh alayhi salam, aliambiwa Nuh ambaye umri alioishi ndio huo. Waqad labitha ma'a qaumihi alf sanatin illa 50 ama, amekaa na qaumi yake miaka 1000 iliyopungua 50 tu, yani miaka 950. Aulizwa, kaifa raaita hadhihi dunya, aulizwa umeionaje hii dunia, umeishi sana wewe. Faqal, akasema kadakhilin min bab wa kharijin min akhar, kama kuingia mlango mmoja ukatoka kwa ule mwingine. Utakapomsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allah wasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Msikie Ibn Abbas atueleza nini habari ya Mtume Muhammad. Msikie Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na hii maelezo ambayo tuwaeleza, atueleza nani? Ahmad Ibn Hanbal katika Al-Musnad asema, na kuomba uniazime masikio ndugu yangu, sikiza. Wulida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-ithnain. Sikiza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa Jumatatu, yawm al-ithnain. Sikia ya pili ambayo wengi wetu hatuijui, wastumbia yawm al-ithnain, na alipewa utume ile siku aliyoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Wulida, alizaliwa, wastumbia, na ile siku aliyopewa utume ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Watuwufia yauma al-ithnain, na mtume alikufa siku ya Jumatatu. Ya Allah, isikie na ufuata. Wa kharaja muhajiran min Makkah ila al-madinati yawm al-ithnain, na ile siku aliyohama akagura kutoka Makka kwenda Madina ilikuwa ni yaum al-ithnain, siku ya Jumatatu. Wa qadima al-Madina, akafika Madina yaum al-ithnain. Sallu ala Rasulullah. Ukimwona ndugu yako yuwafunga siku ya Jumatatu, furahi. Wa qadima al-madinata yawm al-ithnain, alitoka alipokuwa yuwahajir siku ya Jumatatu na alifika Madina siku ya Jumatatu. Na kulipotokea ule mjadala na ushindani wa Hajar al-Aswad, kila kabila katika Makuraishi wale watakawao wende wakaiweke al-Hajar al-Aswad pale pahali pake kwenye al-Kaaba. Alipotokea Rasulullah wakasema atakayetokea hapa ndio yeye atakayehukumu na ndio yeye atakayelipeleka hili jiwe. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliyetokea ilikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, akautukua yeye kwa mkono wake, akawaambia kila mmoja abebe. Lilipochukuliwa na Mtume yuko nao pale lilipowekwa ile al-Hajar al-Aswad ilikuwa ni yaumul ithnain. Waionaje hii siku ndugu yangu? Huoni kuwa haya ndio yafaa tuwaeleze watoto wetu wajue utukufu wa siku ya Jumatatu? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ansur baladuna, Allahumma ansur baladuna, Allahumma anzil al-amana was-salama fi baladuna. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tumuomba Allah ya Rabbi, tuteremshie rahma zako katika nchi yetu. Ya Allah, twakuomba ututeremshie amani na usalama katika nchi yetu. Ya Rabbi, tuteremshie malaika watulindie nchi yetu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.